Kujenga uwanja na kujengewa uwanja ni vitu viwili tofauti. Sio kauli yangu, ni kauli ya miongoni mwa viongozi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans akirusha dongo la wazi kwenda kwa upande wa pili. Nazungumzia watani wa jadi wa Young Africans, Simba Sports Club, ambayo imetangaza ama wametangaza rasmi na wamezindua rasmi uwanja wao wa Mo Arena ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya klabu hiyo kuweza kufanya mazoezi ama klabu hiyo kupata maskani yake ya kuweza kufanya mazoezi. Na hili limetimia baada ya miaka takriban 80 tokea klabu hizi kongwe zilivyoanzishwa hapa nchini Tanzania. Vipi kuhusiana na kauli hii kwamba kuna tofauti kati ya kujenga uwanja na kujengewa uwanja? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kuhusiana na mengi ambayo endelea kugonga vichwa vya habari kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kila ambapo yanakuwa yametokea, na kuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba nakufahamisha ama na kuupdates mapema kabisa. Sasa ili taarifa hizi ziwe zinakufikia kwa ukaribu na urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe. Alafu baada ya hapo ni ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako na mtu mwingine, usiwe mchoyo kabisa kwamba inaye aweze kufahamu yale ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Juma lililopita nilikuletea taarifa hapa kuhusiana na klabu ya soka Young Africans na mipango ambayo wanayo juu ya wao kuweza kujenga uwanja ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya klabu hiyo kuweza kufanya mazoezi na kuondokana zile adha ambazo pengine ni usumbufu wa hapa na pale ambao wamekuwa wakiupata kila ambapo wanatamani ama wanataka kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali, lakini pia gharama ambazo wamekuwa wakizitumia. Alizungumza Hassani Bumbuli. Ngoja nikukumbushe kile ambacho alikizungumza Bumbuli, halafu baada ya hapo ukishamsikiliza Bumbuli kwa uzuri zaidi, nitarudi hapa kuja kukwambia kile ambacho amekizungumza Dismas Ten juu ya klabu ya soka ya Simba Sports Club baada ya wao kuweza kujengewa uwanja kama ambavyo yeye ameweza kutumia kauli hiyo. Hassani Bumbuli.
Haya ni mafanikio makubwa kwa maana kwamba kile tulichokuwa tumekikusudia tangu mwanzo kwenye kamati za hamasa, ile kamati ya hamasa ya mwanzo ile ilikuwa ni kamati ya hiari ya hamasa ile ya mwanzo kabisa, baada ya kuona kuna ombwe kidogo la uongozi pale kwenye klabu ya Yanga na kuna matatizo, tukasema hii ni timu ya wananchi na itakombolewa na wananchi wenyewe. Kwa wananchi wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo tukajijumuisha pamoja pale unaona tena Mheshimiwa Anthony Mavunde akiwa mwenyekiti wetu, tukaunganisha nguvu za watu mbalimbali kuweza tukaanza na mikakati tufanye nini. Kwa hiyo uongozi mpya ulipoingia madarakani wakarasimisha kidogo huu mchakato wetu, tukaendelea mpaka kwenye wiki ya mwananchi, na basi tumeweza wiki ya mwananchi hapo. Unajua kama hii kawaida uongozi mpya umeingia, wanaweka safu mpya kama jinsi ambavyo kaimu katibu mkuu alizungumza viongozi. Kwa hiyo nafasi zilitangazwa, wakurugenzi walitangazwa, katibu mkuu, nafasi ya afisa habari na nini. Kwa hiyo unapima viatu kwamba hivi viatu mimi natosha, hivi vigezo vilivyowekwa hapa mimi na fit katika vigezo 10 ninavyo vingapi? Maana unaangalia kuangalia kabisa labda ninavyo nusu ya vilivyosemwa au ninavyo robo tatu ya vilivyosemwa pale. Kwa hiyo naweza kujaribu. Vingine hivi vilivyokosekana naweza kujenga hoja. Kwa mimi nikaangalia pale nikaona kama 90% ya vigezo ninavyo. Kwa hiyo nikaomba nafasi kwamba jamani, naomba hiyo nafasi. Takwimu gani zilionyesha Yanga hawaendi uwanjani? Na hapo inaweza ikawa tatizo. Usizungumzie na Simba wakati gani alikuwa anajaza uwanja. Yaani unatakiwa uwe na hizo takwimu mbili. Kujaza uwanja kwenye mechi za kimataifa kuna mambo mengi. Sawa? Kuna wengine tulikuwa tunapenda kwenda kuangalia Al Ahly, tunakwenda kuangalia Al Ahly anacheza na Simba, si ndio? Kuna wengine kwa hiyo kuna factors nyingi zinaingia pale.
Naam.
Kwa hiyo sio tu kwamba ni kujaza uwanja kwamba timu moja imejaza uwanja, hapana. Lakini kwenye mechi za ligi ambazo Yanga alikuwa anacheza, ukiangalia idadi ya mashabiki waliokuwa wanaingia uwanjani kwa takwimu, unaweza kusema wamepungua, lakini wamepungua kwa asilimia ngapi? Kama ni asilimia chache haiathiri sana.
Hamasa iliyokuwa inakuwepo kwa sasa hivi ni kurudisha ile confidence ya watu wa Yanga kwamba Yanga, kuipenda Yanga uko salama kihisia zako, yani hisia zako za mpira zinakuwa salama zaidi ukiipenda Yanga kwa Tanzania hii, kwamba Yanga haijawa wanyonge, kwa sababu watu walikuwa wamefikiria kwamba Yanga ni wanyonge kwa sababu tayari Simba amechukua ubingwa alafu ana viporo 12, kwa hiyo anakuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wakawa wanajifikiria tunaonewa, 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 lakini tunawaambia hivi, Yanga ilikuwa timu bora mwaka msimu uliopita. Tumepoteza kwa pointi 6 tena za figisu figisu nyingi. Umeona? Yanga imeshinda mechi nyingi. Imeongoza ligi tangu mechi ya 3 sio ya 4 mpaka karibu na mwisho kabisa, kama unakumbuka. Kwa hiyo Yanga haikuwa timu dhaifu, ilikuwa timu bora, na ndio maana iliweza kuwa mshindi wa pili. Yaani huwezi kuwa timu dhaifu afu ukawa mshindi wa pili kwenye ligi, haipo duniani. Timu dhaifu unashuka daraja huko, unashika nafasi ya 5 au uchezi michuano ya kimataifa huko. Lakini timu bora, tulikuwa na timu bora, isipokuwa confidence ya Yanga haikuwepo kwa sababu ya ile hali ya mfadhili ametoka, sijui Yanga haina uongozi, hatuna pesa ya kulipa, iko ukaingia kama unyonge, mbona kama hatuna pesa tunakuwa wanyonge, mara tunasafiri kwa mafungu. Kwa hiyo tukasema hebu turudishe ile hamasa, turudishe confidence ya mashabiki wa Yanga, lakini tuwaeleweshe kwamba jamani, sisi wenyewe ndo wananchi, sisi wenyewe ndo wawekezaji, tuchangie 500, 200, 250 tuokoe. Yaani mafanikio ya kurejesha ile confidence na hamasa kwa mashabiki wa Yanga ni 90% mpaka sasa hivi.
Nguvu zetu sisi kama Yanga ni kweli kwamba tumefanya kule eneo lile la mkuu wa mkoa, lakini kinachofanyika kule ni kufanya usafi, kwa sababu tangu tumepewa lile eneo ni ekari 7. Kwa hiyo hatujaweza kuzipima, kuweka beacon, kuweka mipaka, sijui ya nini na nini na nini. Lakini tunasema tunataka tujenge academy, tunataka tujenge hostel. Je, lile eneo tukishalipima tupate michoro ya maeneo kama yale tunavyotaka, je, itakuwa ni appropriate, eneo litatutosha au halitutoshi? Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni usafi, kuweka beacon, mipaka ile, lakini pia kuangalia ukubwa wa eneo na mahitaji yetu tunayotaka kuyafanya sisi kama Yanga. Nini kitatosha? Kama hakitoshi tunaweza tukaomba tukaongezwa, maana isije ikawa tuna eneo tunalisema alafu liko vile vile tangu tumepewa liko pori vile vile. Kwa hiyo kinachofanyika ni usafi na kuweka mambo sawa kwa ajili ya sasa kuanza kuona yale mahitaji yetu tunayotaka kuyatengeneza kwenye eneo letu tulilopewa kama yanatosha, na kama hayatoshi tunawezaje kurudi tena kwa appeal kuomba eneo dogo, kwa sababu unajua kuna kipindi tuliomba afu akatuambia tumieni kwanza hili. Kwa hiyo hiyo ndio kinachofanyika kule. Uwanja wa Kaunda upo uko sawa sawa na ya yote yatakwenda pamoja. Uwanja wa Kaunda sasa hivi tulijaza kifusi kwa eneo kubwa, na tulipofika tumesema kifusi kile kinatosha, tukianza kukisambaza kitatutosha. Lakini baada ya kamati ya miundombinu kukaa, watakuja sasa na mkakati wa namna gani tunataka tuufanye uwanja wa Kaunda, kwa sababu tunataka tupate eneo la pitch ambalo litawezesha kupandwa nyasi na vitu kama hivyo, ili uweze kuanza kutumika kwa mazoezi baada ya miezi kadhaa, kwa sababu zile nyasi zinachukua almost ya siku 120 mpaka siku 160 na 180. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu tuanze kutumia uwanja wa Kaunda ambao utakuwa uko tayari. Lakini sasa hivi kinachoendelea kule Kigamboni na hapa Kaunda kitakuja kuanza kuendelea muda sio mrefu, kwa maana ya kwamba utaona unajengwa uzio kwa ajili ya kuruhusu sasa zile activities zinazofanyika ndani ziendelee kufanyika, kwa sababu kama hivi ilivyo hatuwezi kuleta greda likaanza kuzunguka pakiwa wazi namna hiyo. Sehemu yote yenye ujenzi kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiusalama inabidi izungushwe uzio. Kwa hiyo tutazungusha uzio hapa muda sio mrefu watu wakisha approve. Kazi ya kamati kama hivi, wao wanakaa wanatengeneza mchongo, kwa sababu hizi kamati zinaongozwa na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Hizi kamati zinapokuja, wao wanakaa wanarahisisha mchakato ambao mwenyekiti wa kamati anauripoti kwenye kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji inaleta kwenye secretariat kwa ajili ya execution, kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo kamati ya secretariat peke yake haiwezi kusema tutafute mzabuni, wa mchoro, sio wa nini wa nini. Tutachukua mwaka mzima jambo halifanyiki. Kwa hiyo hizi kamati ndo tool muhimu sana ya kuweza kusaidia uchagizaji wa haraka wa maendeleo ya klabu ya Yanga, na zimekuwepo kwa muda mrefu sana, na tunashukuru kwamba sasa hivi kamati ya miundombinu imekwisha anza na kamati zingine zimekwisha anza kazi zao na wanafanya kazi kwa umakini na uweledi wa hali ya juu, na mambo tunashukuru kwamba yanakwenda. Kwa hiyo haya masuala ya viwanja tumeanza na hatuna Hatuna pressure kwamba tunafanya kazi kwa pressure ya jambo fulani. Ni mpango tu kwamba umeanguka katika wakati ambao labda na wengine wamekamilisha uwanja wao. Kwa hiyo ni mpango ambao ulikuwepo na tunaanza kuutekeleza taratibu taratibu kulingana na mipango yetu. Wala hatuwezi kukimbia kwa sababu watu fulani wamefanya jambo fulani. Tunafanya kulingana na wakati tulionao. Tukisema baada ya mwezi mmoja tufanye hiki, tutakifanya hicho ambacho tumekikusudia. Kwanza nimekueleza kwamba hapo, kama umenisikiza vizuri, kwamba kuna siku 120 mpaka siku 180 za kupandwa nyasi na ziweze kuota, ziweze kuhimili viatu vya wachezaji. Kwa hiyo ni moja. Kwa hiyo hapo tunazungumzia miezi mitatu. Lakini nikisema exactly ni lini nitakuwa nadanganya, na hata kama katibu alisema atakuwa ana, yani takwimu hasa sikumbuki kama alisema ni lini, lakini takwimu hasa za kitaalamu jinsi tunavyokwenda kujenga uwanja hatukimbii. Tumesema ni process. Kwa hiyo process ya kwanza ya kujaza kifusi ilikuwa ni 80% na imekamilika sasa hivi. Kwa hiyo process inayofuata ni kwa ajili ya kusambaza na kuweka sawa. Process itakayofuata ni kwa ajili ya kupima pitch na kupanda nyasi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tunasema sasa zikishapandwa nyasi tunasema baada ya siku 180 tutafungua kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo hapo tutakuwa tuna tarehe rasmi. Lakini hivi sasa hivi itakuwa nadanganya. Sasa nikwambie maendeleo ya timu yanaletwa na wapenzi na mashabiki wa timu. Hakuna mzigo kwamba Yanga ina hela kwa ajili ya kufanya hivyo. Yanga inakwenda kwa mipango na hii ni taasisi. Unaelewa? Taasisi inaweza ikafanya jambo lolote, ikakopa au tukarudi kwa wanachama kwamba jamani, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, tuwekeze kwenye uwanja wetu, tunaweza kufanya hivyo. Kwa haya yote msiwe na wasiwasi, yatarudi na atakapokuwa tayari tutayasema.
Sisi. Kwa hiyo tukajijumuisha pamoja pale unaona tena Mheshimiwa Anthony Mavunde akiwa mwenyekiti wetu, tukaunganisha nguvu za watu mbalimbali kuweza tukaanza na mikakati tufanye nini. Kwa hiyo uongozi mpya ulipoingia madarakani wakarasimisha kidogo huu mchakato wetu, tukaendelea mpaka kwenye wiki ya mwananchi, na basi tumemaliza wiki ya mwananchi hapo. Unajua kama hii kawaida uongozi mpya umeingia, wanaweka safu mpya kama jinsi ambavyo kaimu katibu mkuu alizungumza viongozi. Kwa hiyo nafasi zilitangazwa, wakurugenzi walitangazwa, katibu mkuu, nafasi ya afisa habari na nini. Kwa hiyo unapima viatu kwamba hivi viatu mimi natosha, hivi vigezo vilivyowekwa hapa mimi.
Hizo ni siku chache zilizopita Hassani Bumbuli aliwahi kuzungumzia juu ya swala la klabu ya soka Young Africans kuweza kujenga uwanja wao. Sasa Simba Sports Club wenyewe waweza kukamilisha kuhusiana na hilo na kuacha Young Africans ama kuacha gepo kati ya wao pamoja na watani zao wa jadi ama washindani wao wakubwa wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni miongoni mwa vilabu ambavyo ni vikongwe, lakini walikuwa hawana hata uwanja wa mazoezi, lakini Simba tayari wameshafanikisha juu ya hili. Sasa Dismas Teni amerusha jiwe kwenda ama tupia dongo kwenda kwa upande wa pili ambao ni upande wa Simba Sports Club baada ya timu hiyo kuweza kuzindua uwanja wao wa Simba Mo Complex ambao unapatikana maeneo ya Bunju pale, na ndio utakuwa uwanja wa mazoezi ambao kwa Simba Sports Club watakuwa wanatumia viwanja hivyo viwili vyenye nyasi tofauti, yani kuna nyasi bandia lakini pia kuna nyasi asilia. Na jana juzi ndivyo ambako waliweza kuzindua uwanja huo. Sasa Dismas Teni ni miongoni mwa viongozi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, aliandika ujumbe kupitia kwenye Twitter yake na baadaye alihamishia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Twitter yake aliandika hivi: hongera sana Mo Dewji kwa kuwajengea Simba Sports Club Tanzania uwanja. Hii ndiyo maana halisi ya mwekezaji, mfadhili, mdhamini, mhisani. Kwenye mabano ndivyo ambavyo ameandika. Kwa dhana ya utani naweza kuongea mengine, lakini ukweli unabaki kuwa hili ni jambo zuri kubwa kimaendeleo. Aliandika hivyo Dismas Teni. Halafu akaja akaandika, ni vyema kuzingatia matumizi sahihi ya Kiswahili. Kujenga uwanja na kujengewa uwanja ni vitu viwili tofauti. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika Dismas Teni kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia baadaye alikuja akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram Na hiyo ni kuweza kama dongo hivi kwenda kwa upande wa pili kwa upande wa Simba Sports Club, lakini huku akiwa anakubali zile jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa maendeleo ambayo yamekuwa yanafanyika chini ya Mohamed Dewji ama Mo Dewji ambaye ndiye mwekezaji mkubwa lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo Simba ameweza kuyapiga sasa. Tunasubiria upande wa pili kwa Young Africans kuweza kuona pia na wenyewe wakipiga hatua, lakini pia wakifanya maboresho juu ya uwanja wa Kaunda na kule Kigamboni ambako waliweza kupewa eneo. Haya yote ama mipango yote tayari inafanyiwa kazi na kila kitu kitakuwa wazi baada ya muda mfupi. Hii ndio timu ya wananchi Young Africans, wawekezaji ni wananchi wenyewe. Kuna tofauti kati ya kujenga uwanja na kujengewa uwanja. Takia wakati mwema.